Mimi Padre Jovitus Francis Mwijage niliyeteuliwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani yetu, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mitarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu, askofu wa Roma.
Baada ya kukiri kanuni ya imani, askofu mteule pamoja na maaskofu waliomsindikiza watatia saini ungamo hilo la imani. Wakati huo wanakwaya, tunaomba wimbo wa wito.